Yale ambayo nimekuwa nikiyafikiria kuyafanya kwa hapa Tunduma, mna haki ya kuyapata mapema zaidi. Tunataka tuyatoe maji Ileje, yateremke kwa miminika mpaka hapa Tunduma, mtakunywa mpaka mtachoka.
Huu wa Tunduma kuna fedha zimeingia. Mji wa Tunduma umeshika nafasi ya pili kwa miundombinu hususani upande wa elimu. Tumepewa zawadi. Shule zetu za serikali 11, kila shule imepewa milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na chumba kimoja cha ofisi. Lakini hawakuishia hapo, wameleta tena milioni 40 kwenye shule zetu za msingi, zimepewa tena shule 10. Wameanza na shule 10, wamezipa milioni 40 40. Kwa hiyo msije mkashangaa mkaona kuna shule ambazo wanajenga majengo yanakuwa ni mazuri, ni zile fedha ambazo zimetoka serikali kuu kupitia mpango wa EP4 ambayo inaitwa lipa kutokana na matokeo. Sawa. Lakini kubwa zaidi ambalo ni zuri, mji wetu huu wa Tunduma upande wa afya, tunajenga kituo cha afya Chapwa kama hiki hapa. Hatujengi zahanati kule. Kwa hiyo tunaenda kupunguza msongamano wa wagonjwa hapa Tunduma. Wengine watakuwa wapi? Chapwa. Ikiisha pale tunaenda kujenga kituo cha afya Chiwezi, na fedha ziko tayari. Lingine la mwisho, taka tufanye kufuru ya kujenga sekondari ambayo itakuwa katikati ya mji, itaonekana na kila mtu anayesafiri. Tunajenga sekondari ya mfano shule ya Maporomoko barabarani pale, ambapo tumepewa fedha kupitia kwa naibu waziri, ndio anayesimamia hela zote hizi, David Ernest Silinde ametuletea bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari. Kwa hiyo nawaomba wananchi tuendelee kuwa na upendo, tuendelee kuwa na umoja. Yote haya yanatokana ni kwa sababu tuna upendo na tuna umoja. Na swala la maji, najua ndio kilio cha mji wa Tunduma, maji yanakuja. Mpango ni kuleta maji toka Ileje, kwa sababu Tunduma hatuna mito kusema tutakinga wapi maji. Kwa maji yanakuja toka Ileje na wameshamaliza kufanya upembuzi, kwa wako kupiga mahesabu yao kule.